Hivi mnafahamu kwamba wataalamu wa lugha ya Kiswahili kabla ya kutoa majina ya vyeo mbalimbali ambavyo leo tunavifahamu walikuwa na maana fulani hivi? Cheo kama cha urais, rais. Hapo wataalamu wa Kiswahili walikaa chini wakasema, hapana, hiki cheo kutokana na majukumu yake si rais. Na katika kuwafanya watu wakimbilie hiki cheo, wataalamu wa Kiswahili wakatoa neno la kwanza si, wakabaki na rais, na ndio maana hiki cheo kinaitwa rais. Na ukirudia mara tatu mfululizo neno rais, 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 unagundua kabisa si rais, unagundua kabisa si rais. Makamu wa rais. Makamu wa rais ni cheo ambacho kwanza mtu ambaye anaenda kwenye hiki cheo lazima awe mtu wa makamo, mtu mwenye umri fulani, ili aweze kuwa na busara ya kumshauri rais, kwa sababu rais si cheo rais. Mimi nawaza tu, yaani najaribu kuwaza